Watukufu wa Kiislamu, la pili, nimepokea swali kutoka kwa Muislamu mmoja, anasema nimfundishe ama nijaribu kufundisha tiba ya mashetani wanaosumbua katika vichwa vya mwanadamu. Ndugu zangu, shetani anasumbua sana kwenye kichwa cha mwanadamu. Shetani anasumbua sana katika maisha yetu. Inawezekana katika mipango yako ukakuta riski haiendi, mambo yanaharibika, hususan huyu jini mahaba akiwepo ndani ya ndoa, basi mtakuta ndani ya ndoa mnagombana bila sababu. Inafika mahala kama atakuwa naye mwanamke, mwanamke ataota dalili zifuatazo. Kwanza, atajisikia chuki kubwa sana kwa mumewe, kila anapomkaribia hatake hata amshike. Lakini mumewe huenda akawa amesafiri, basi anakuwa na hamu na yule mume wake. Lakini mume wake atakaporudi, hamu ile inaisha, anajisikia kero. Dalili zake kubwa atachokiona kwamba ameingiwa na huyu jini mahaba, hatofurahia tendo la ndoa kwa mumewe. Lakini cha pili, huwa ataota ndoto za kupaa, ataota ndoto akiwa harusini, ataota ndoto ameshika ujauzito, ataota ndoto anafanya mapenzi na mwanamme anayemjua au asiyemjua. Wengine wanafika mahala wakiingiwa na jini mmoja anaitwa Molda, anaota anafanya mapenzi na kaka yake, au anafanya mapenzi na dada yake, au anafanya mapenzi na baba yake mzazi au na mjomba wake. Shetani yule huwa anajibadilisha kwa staili hizo, anakwenda kufanya mapenzi na mtu ambaye unayemheshimu sana. Lakini chengine utaota uko harusini au uko katika jumba la kifahari au upo chini ya maji kuna jumba la kifahari, au utaota ananyonyesha au ataota amebeba mtoto. Huyu ndiye jini atakuwa anamsumbua katika ndoa yake, na ndoa yake haitokaa sawa. Kwa mwanamme kutokuwa na hamu na mkeo, saa yote kumwombea mkeo aombe talaka ili aondoke, saa yote unatamani kitu kidogo tu kelele haziishi ndani ya nyumba. Lakini itafika mahala ukiwa nje ya nyumbani kwako unatamani kurudi, ukifika pale unachukia, au sometime ukifika wakati wa kurudi nyumbani unaona kero kurudi nyumbani. Usiku utaota wewe unafanya mapenzi, aidha unafanya mapenzi na mwanamme mwenzio au unafanya mapenzi na mwanamke ambaye unayemjua au usiyemjua. Ndoa ikishafikia mazingira kama haya, ndani ya nyumba kunakuwa hakuna ndoa, bali ndani ya nyumba kutakuwa na karaha na ndoa itaingia doa, kwa sababu huyu mdudu ni hatari sana tena sana sana katika jambo hilo, anakwenda kufarakanisha. Bil asafi shadidi, anafika mahala kama mwanamme utakuwa na hamu ya kumwingilia mkeo, anakuvunja ule uume, yani unakuwa huna tena nguvu za kiume. Lakini mashetani hawa wamefika mahala wanawaingilia mpaka wanaume katika njia ya nyuma. Wapo mashetani wanawaingilia wanaume wanawake katika njia za nyuma, kiasi ambacho imekuwa ni hatari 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 kubwa sana. Kwa hiyo wakati mashehe mnasuhulisha ndoa, umeshaiona ndoa mara 4 mara 5, ile ndoa bado tu ina mvutano, embu fanya kipimo cha kupima kujua nini kinaendelea. Huenda ndani ya ndoa ile kuna mdudu ameingia shetani, kiasi ambacho sasa anakwenda kufarakanisha ile ndoa. Ndugu yangu uliyetaka nikujibu, basi jawabu chukua hili kwanza, fanya kipimo kwa mkeo au kwa mumeo, mwambie afumbe jicho moja hili, kisha kuangalie wewe, umsomee aya Kursiyu, alafu utatazama mpaka ikimalizika ile aya. Je, hajapepesa jicho? Kama atakuwa amepepesa jicho, basi huyo tayari ana mdudu ndiye anayemsumbua. Kwa hiyo hii ni dalili ya kipimo kutaka kujua wewe na mkeo, je, mnasumbuliwa na hayo madudu? Kipimo kitakuwa hiko. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, shetani huyu anafika mahala anakuingizia husda kubwa sana, anafika mahala anakufanyia vitimbi vikubwa sana, mpaka mpango wa riski sometime unafeli, maisha yanakuwa hohe hahe ndani ya nyumba, kwa sababu mashetani hawa wameapa kwamba watafarikisha kati ya mwanamme na mwanamke katika ndoa yao. Kwa hiyo hiko ni kipimo cha kujua kwamba wewe utakuwa umeingiwa Na shetani. Nini cha kufanya sasa? Hapa ndipo mahala muhimu nataka nikufundishe nini unachotakiwa kufanya. Ukishahisi kwamba wewe una shetani na yapo majumba ambayo hawalali watu usiku, mtu anasukumwa, michanga inamwagwa, inafanyaje hivi hivi. Nitafundisha tiba zote mbili hizo bure kabisa ili uweze ukajitibie. Ukihisi kwamba una matatizo ya kishetani, kuna watu wanapiga makelele sana, mtu anapandisha, anafanyaje? Sasa ili kujizuilia na kupandisha mbele za watu, utachukua kitambaa cheusi kile, alafu utatia mkaa, alafu ule mkaa utautemea mate kidogo, alafu utafunga katika hijabu yako. Basi sehemu za makelele hutopiga kelele tena wala kupandisha. Hizi ni tiba za asili ambazo wazee walikuwa wanatumia. Lakini huyu mwenye shetani akitaka amtoe huyu shetani, jambo la kwanza atachotakiwa kufanya, kwanza ajifute mwenyewe chale. Kuna watu wamepigwa chale katika miili yao, inawezekana chale hizo kujulisha kwamba wao wanaingizwa katika uchawi au wanaoingizwa katika wanga. Kuna kitu kimoja Muislamu nikwambie, ukiamka asubuhi kukuta mtoto wako ana jivu katika paji lake la uso hapa, basi jua mwanao anaalikwa kwa ajili ya kuingizwa katika chama cha kishirikina cha kichawi. Mwangalie mwanao tuje, kuna siku anapakwa jivu, aidha watampaka jivu hapa au watampaka jivu hapa. Basi mtazame, ukiona anapakwa jivu basi ujue ni dalili kwamba anaalikwa kuingizwa katika chama cha wachawi, manake anaandaliwa kuingizwa katika mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi. Sasa kuna watu wanakuwa wamepigwa chale katika miili yao, pigwa chale katika miili yao ya kiuchawi, kila wanakwenda wanapoonekana kwamba huyu kapigwa chale, kapigwa chale, kaandaliwa, kaandaliwa. Jambo dogo sana la kufuta lile chale. Nenda kachukue ndimu 7. Baada ya kuchukua ndimu 7, chukua na magadi, yatwange yale magadi, yatie katika sufuria, alafu kamulia zile ndimu, alafu upate jivu la leo leo, jivu lile la leo leo liweke katika yale maji ya ndimu na magadi, vulula hivi, alafu nenda kajipake mwili mzima kasoro machoni. Hakikisha ile unapaka mwili mzima kasoro machoni, mwili utaanza kuwasha. Kama kuna vichalechale vitawasha. Wewe sugua sugua sugua, alafu kaa ndani ya masaa 2, kisha ndio kakoge maji pale, utakuwa umevunja zile chale zote. Hizi ni tiba za asili Muislamu na kufundisha. Ukiwa una shetani namna hiyo, nini cha kufanya sasa? Shetani dawa yake kubwa, akachukue ndimu 27. Zile ndimu zikamulie katika sufuria. Baada ya kukamua zile ndimu, kachukue vitunguu swaumu 7. Vile vitunguu swaumu 7 vimenye. Baada ya kumenya vile vya Kiswahili vitwange. Baada ya kutwanga, changanya katika yale maji ya ndimu uliyokamulia. Baada ya hapo, unachotakiwa kufanya sasa ni kwenda kuchukua vifuniko 3 vya mafuta taa. Vifuniko 3 vya mafuta taa tia katika ile dawa yako. Kisha ile dawa, kazi utayokuwa unafanya, utakuwa unanawa kwa muda wa siku 3. Yani kila ukilala unanawa kwa muda wa siku 3. Kila ukilala unanawa kwa muda wa siku 3. Hiyo ndiyo itakuwa tiba iliyokuwa bora kumuondosha shetani huyo katika mwili wako, naye ataondoka. Ndugu yangu, nadhani utakuwa umepata faida, na nimeona faida hii nisikupe peke yako, niwape watu wote ili waweze kuelewa namna gani watamuondoa shetani katika mwili wao. Lakini wapo mashetani wakorofi sana, wakati unakuja labda kwa Sheikh Shafi kufanyiwa dua, anakusubiri nje, haingii ndani. Ukitoka nje anakwenda kukuvaa, naye ana tiba zake, na nitakuja kuwaeleza tiba yake unafanya nini. Lakini cha mwisho ni wape faida wale ambao wanaugua yule mdudu wa kidoleni. Watu wanapata shida sana kwa yule mdudu, basi usipate tabu. Ukishaona kidoleni amekaa mdudu hapa, yule mdudu pande wanamwita, chukua asali, changanya na chumvi, ikoroge kidogo, alafu paka kama tope hapa, alafu funga kitambaa usiku lala. Kito yule mdudu atakuwa anafyonza ile asali, atafyonza na chumvi, hafiki asubuhi anakuwa Amekufa. Hizo ni tiba za asili ambazo nakufundisheni. Lakini kituo chetu hiki ndugu zangu kinatengeneza tiba mbalimbali. Hapa mkononi mwangu nayo Ibitwalu Sihiri. Hii ni kwa ajili ya kuondoa uchawi wa aina yoyote ambao ulioko katika tumbo, ulioko katika mwili. Hii inatumika kwa ajili ya kunywa. Kuna watu wamepigwa uchawi sana, sasa hii inatumika kwa ajili ya kula. Lakini kuna dawa hapa ya uzazi, kuotoa mirija ile mimba, mtu kashika mimba, mimba inatoka, uzazi umekuwa wa shida, mirija mtu ashiki uzazi, anapata tabu kutafuta mtoto. Dawa hii tunayo, tunaita Shufaa Islamic uzazi. Hii bwana, hii unapata mimba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusafisha mfuko ule wa uzazi, kuondoa uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Zote zinapatikana, lakini tuna dawa hapa ya PID, wale wanaosumbuliwa na PID, dawa tunayo hapa kwa wale wanaosumbuliwa na PID. Dawa inapatikana hapa mujarabu kabisa. PID ni ule uchafu mwanamke unaotoa harufu na unatoka weupe weupe. Hii mara sometime unaosababishwa na uvimbe, dawa tunayo. Lakini dawa ya mwisho tunayo inaitwa panguso, dawa ambayo wenzetu wanapenda kuita upako, nayo inapatikana hapa. Zote hapa zipo katika kituo chetu. Leo nimeamua nizungumzie tiba ili kukusaidia. Kwa yule ambaye atakuwa anahitaji, basi atapiga namba za simu zinazopita hapo chini. Lakini vile vile tunayo dawa ya tezi dume. Tunayo dawa ya tezi dume, ni kidonge tu kidogo kama hivi cha miti au unga kwa miti, isipokuwa wakati unakunywa ile dawa sharti ujue kwamba siku hiyo hautokwenda mahala popote, maana itakuwa kama inafanya operation, unaweza mpaka ukajisaidia, madonge ya damu ya nyama yatakuwa yanatoka toka, na kila saa utakuwa unaenda chooni. Walioitumia inshallah wanajua, ila hii ya tezi dume ina gharama, dozi ni vijiko viwili, yani dozi ni dawa mbili ambazo thamani yake ni shilingi 100,000, kila dawa ni shilingi 1000.